Niwaombe tufanye kazi kwa ushirikiano, tuisimamie ilani yetu vizuri, tuweze kuwatumikia wananchi wetu. CCM oye! Tutakuwa na vikao vya kitendaji ambavyo tutaelezana mengi. Na bahati nzuri chama chetu naona kimeona wilaya ya Uvinza kitusaidie. Wakati mimi ni mpya kwa wenyekiti, si kiutendaji. Mwenezi wangu ni mpya kicheo, si kiutendaji. Wakasema tusiwavuruge. Wametuletea katibu mpya, mama yangu, dada yangu, tuko watatu kama utatu. Tutafanya kazi za uaminifu. Ni vizuri mtuombee tushirikiane, tuweze kuhakikisha kale kadogo kanakopangwa na serikali kanafika katika maeneo yetu na kanafanya kazi ya uhakika, bila kuvuja, bila kupungua na bila kukafoji. Ndugu zangu, niseme kazi yetu imeingia kilewani. Zipo changamoto zilizokuwa zinatukabili Ziwa Tanganyika. Ndugu zangu, mwezi wa 11 tunaanza ageni upya. Tunaanza upya kwa sababu Wizara ya Uvuvi na Mifugo inaanza kuchakata kanuni. Sasa mimi bahati nzuri naingia nikiwa na turufu. CCM oye! Siendi na piku, naenda na turufu.
Naomba vikao msikome pande zote, jumuiya na chama, tuibue changamoto zilizoko huku zinazotatulika, tunazoweza kuzijibia, tuzijibie na tutoe taarifa ngazi kwa ngazi kwamba kulikuwa na changamoto hii, lakini tumeitatua kwa njia hii. Kuna changamoto zingine sio lazima zifike juu, wenyewe tunaweza kuzitatua kutokana na vikao tunavyokutana navyo, kwa sababu pale tunapokaa vikao tunakutana watu wa aina tofauti, kila mtu ana mawazo yake, ana ushauri wake. Kwa hiyo niwaombeni tuendelee kukienzi chama chetu cha Mapinduzi. 2024 sio mbali, ni kesho. 2025 sio mbali, ni kesho. Yale msingi tutakaouweka kuanzia sasa ndio utakaotuvusha kwa miaka hiyo miwili inayokuja.